Siasa huo muda wa kwenda kusikiliza wanangenga wakizipiga ngenga za siasa, si ndio? Eh? Sawa, tupo kwenye ngenga. Tukirudi tutakuwa tunaendelea kuzungumza mengi kweli kweli ambayo yameendelea kujadiliwa, lakini kwa sasa huu ni muda wa ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Lazima tukubaliane na msingi wa ukweli kwamba
Na kwamba CCM itaendelea kushikilia na kuhakikisha watu wetu wote wanapewa ardhi na wanapata ardhi kwa bei nafuu na sio kuiuza kwa matajiri. Huyu ndiye wanamsema hana uwezo. Wasira huyu ambaye leo anamzungumza hana uwezo, ndio huyu ambaye mara zote amekuwa mwiba kwao.
He.
Umenielewa vizuri? Sasa nataka nimwambie alichaguliwa pale, kwanza asipotoshe kwamba nimesema vijana hawana uwezo wa kusimamia maadili, lakini lazima tukubaliane na msingi wa ukweli kwamba wazee wana uzoefu mkubwa kuliko vijana.
Kwa hiyo kumbe ni uoga. Eh.
Hiyo tukubaliane. Mimi ni kijana, inawezekana na sisi kwa katiba ya chama chetu na kanuni zinasema vijana sisi ni chemchemu ya fikra.
Namna
Unanielewa? Ni chemchemu ya fikra, ndipo fikra zinakobubujika.
ndio. Na kingine sio kwamba ajue kwamba pia mnaheshimu maamuzi ya chama, haijalishi kakaa nani pale.
Lakini nataka kusema pia
Eh.
Hawezi kujibu hilo.
aelewe kwamba katika mfumo ambao CCM inaotumia ili viongozi kupata madaraka, tunaangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Eh.
Uwezo peke yake hautoshi. Unaweza ukawa na uwezo lakini usiweze kazi unayopewa. Umenielewa?
Kama
Sawa sawa.
Kwa mfano, subiri, Wasira ni wa kwetu.
alivyo Wasira sasa, kama alivyo Wasira.
Wewe unajuaje afanye kazi yetu wakati amemuibua Heche kusema? We vipi bana?
Pamba, hatuzungumzi uwezo wa kuzungumza.
Nataka nieleze.
Sisi hatujaadibisha kwamba watu hatusemi labda mtu ni bubu. Sisi hatuzungumzi uwezo wa maneno. Kama ni kuweza kuzungumza, Wasira atazungumza mpaka hata akiwa ajuza. Yaani hata kama akiwa na miaka 100, 120.
Sasa kazi yake Wasira tuliyompa anaimudu na anaifanya kwa weledi mkubwa.
Nimekuuliza swali hapa, amewahi kufanya nini kwenye taifa hili ya kujivunia?
Mpe alicho.
Wewe huyu Kakiri amekuwa waziri wa maji.
Eh.
Hajafanya chochote Bunda.
Kuna mtu atakuwa waziri asifanye chochote?
Hajafanya chochote Bunda, aliacha Bunda haina maji.
Eh. Waziri asifanye chochote hamna. Ila
Aliacha Bunda haina maji.
Yaani serikali, unajua waziri ni mwakilishi wa mamlaka ya serikali.
Aliacha Bunda.
Yaani unasema, maana yake anasema serikali haikuwahi kuleta maji.
Sikiliza bwana. Ndiyo maana yake chini ya Wasira.
Jambo la hovyo kuwahi kusikika kwenye mdomo wake.
Chini ya Wasira, chini ya Wasira. Sikiliza Pamba. Wasira anaingia kwenye cabinet. Na
Huyu anasemea kitaifa sasa.
Yaani mtu
mimi
Pale Bunda labda ni sehemu ndogo.
yeyote
tunazungumza uwezo wa mtu katika kusimamia majukumu anayopewa.
Ila alivyokuwa waziri wa kilimo
anyway.
Alipewa jukumu la kuwa kusimamia maji ya kitaifa.
Sawa.
Yeye akiwa anatoka Bunda, anaingia kwenye cabinet karibu tu, yani sehemu hata kufuka
Ulitarajia Bunda afanye? Kumbe kuna namna pale mtu atakiwa aanze kwa japokuwa wewe unamulika kitaifa zaidi, wewe unamulika kilocation.
Alishindwa kufanya nyumbani kwao, kitaifa alipeleka wapi maji?
Eh?
Akiwa waziri wa maji alipeleka wapi maji?
Sasa hizo ni hoja ambazo ni dhaifu.
Hauna fact, yani Wasira hana uwezo.
Aha.
This is the fact, na hajawahi kuwa mwiba kwa Chadema.
Aha.
Sisi tulimchapa ubunge 2015 kakimbilia mahakamani.
Pamoja kuwa Heche alimjibu juzi.
Heche alijibu maneno, hajajibu matendo.
Unajua?
Yaani unajua kwenye matendo ya kutenda Wasira hana uwezo wa kutenda. Yaani tunazungumza utendo kwenye
Ndivyo hivyo mnavyotafsiri?
Sio kweli.
Ha?
tunazungumzia uwezo wa vitendo. Yaani lakini maneno hata mgonjwa anaweza akazungumzia kitandani.
Sio kweli.
Sasa mgonjwa akizungumzia kitandani watu wanamjibu tu.
Sikiliza, hatukumweka Wasira aende kulima ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Wasira
Unanielewa vizuri? Tumemweka kwa kazi hiyo inayowanyima usingizi
Okay.
Ipi sasa?
ya Heche kutoka na kumjibu. Hiyo ndiyo tumemtaka Wasira afanye na anaitekeleza.
Makamu wa taifa.
Naam.
Sawa sawa.
Na nimemwambia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama na maadili.
Sasa
Mimi kwangu wazee wana busara nyingi kuliko vijana kulingana na uzoefu wao, na ndio maana nafasi ya kamati ya usalama na maadili mwenyekiti wake lazima tumtafute mtu mwenye busara.
na yani mimi nataka Pamba. Pamba, mimi nataka umhakikishie vijana wa CCM hamuumii wazee wakiwekwa pale. Mhakikishie, unajua hapo ndio wanako kabia juu.
Moja tunawaambia kwamba
Wanaumia sana, sema hawawezi kusema.
moja tunawaambia wapinzani wote nchi hii kwamba wakiwapuuza wazee kushika nchi ni ndoto ya alinacha.
Ala la la la.
Unanielewa vizuri? Hilo la kwanza. Huwezi ukaongoza mji ama taifa kwa kupuuza wazee.
Sawa sawa.
Tunalisema hilo. Mbili, tunataka tutoe kauli sisi kama vijana wa CCM tunaamini katika uwezo wa wazee wetu, na ndiyo maana sio tu uwezo wao, Tunaamini katika nguvu ya vikao, na ndiyo maana mchakato wa kuwapata viongozi huu unapita kwenye vikao, na vikao vinapotoa maamuzi tunaheshimu sana vikao.
Asante. Asante. Kwa kumalizia Manyama.
Mimi nadhani mdogo wangu Pamba ajielekeze kwenye hoja. Cha kwanza mimi tunamfundisha pia na nimsaidie. Busara haitegemei umri, kwamba ukisema wazee wana busara nyingi kuliko vijana ni kujaribu kujilisha tu upepo. Anaweza akawa ni mzee. Hatusemi kwamba wazee hawana busara, ni kweli, lakini kusema vijana wazee wana busara nyingi kuliko vijana, unaweza ukakuta ni mzee halafu hana busara, na ukakuta kuna kijana hana busara.
Aha.
Swala hapa busara ni uwezo, yaani watu unaonaje kitu hiki? Sisi tumempima Heche, tumeona anaweza kusimamia maadili vizuri. Sasa kuna wakati umri wa uzee kama wa Wasira ambao dakika mbili umepiga usingizi, dakika
Hamna watu mzee, sasa utamtoa wapi mzee?
mbili
Hawana watu.
Hawana watu, sasa wanang'ang'ania nini?
tuna wazee wengi kama kina Profesa Rwaitama.
Yeah.
Tunao wazee wa namna hiyo, tungeweza kumwambia gombea umakamu mwenyekiti, lakini mzee yule tumemwambia pumzika mzee, umefanya vyama vingi, yani umefanya kazi nyingi ya ngoja kwanza basi.
Kumbe mnaambiana mpaka gombea, ugombea, kumbe ndio maana Lissu aliwahi kusema nilimwambia mwenyekiti kwamba yeye agombee urais, mimi nigombee mwenyekiti.
Ngoja kwanza basi baba.
Halafu baadaye anasema uchaguzi wa huru na wa haki.
Sasa
Hebu tuendelee bana.
ukichokonoa ya Chadema tutachokonoa ya CCM.
Kumbe wanapeana muda mwingine.
Kama nyinyi mlivyotoa majina kwenye mifuko ya suruali au sijui mifuko ya makoti, unachumuka tu jina la Wasira halijapita kwenye sehemu yoyote, limechomoka tu, mmeletwa pale. Nyanya moja iwe ni mbovu iwe ni nzuri, unaambiwa kula. Mmeletewa jina la Wasira pasipokuwa na demokrasia, udikteta huu, uoga na ubinafsi.
Sisi kwa katiba ya chama chetu hiyo ndio muongozo tunaotumia.
Subiri kwanza. La pili,
Huu hapa, na nitakufungulia ukitaka.
mmempitisha Samia katika mazingira ambayo watu walibaki mdomo wazi tu. Yaani mnaenda kupitisha mgombea wa urais, yani from nowhere tu hoja inaibuka tu kama kaupepo sha, kama upepo wa kisulisuli.
Hili la Samia nataka nilijibie.
Hii analijibia.
Hili la Samia
Analijibia wapi?
Ili
Amekiuka hata kanuni zao wenyewe.
kupitishwa kuwa
Yaani wamepitisha
hebu
mgombea nataka nilijibie kwa unyenyekevu mkubwa.
ngoja kwanza, ukiwa unajibu
anajibu kwa unyenyekevu.
Tena nakuomba sana.
Ngoja.
akiwa anaongeza unyenyekevu, nimuongezee mengine kwamba kwenye unyenyekevu wako ongeza hivi. Mnapaswa mpeleke majina yasiyopungua matatu, sio jina lisilopungua moja. Kwa unapokuwa unaleta huo unyenyekevu wako, tuambie ni kwa nini mmekiuka hiyo kanuni inayosema
Aya, subiri.
Aya, subiri.
majina yasiyopungua matatu, lakini mmekurupuka tu sha, kama hoja ya
Kwa sababu ni hoja nyeti
Aha.
mganga ya kienyeji.
na inamgusa pamoja na wenyekiti wa chama, imemgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli.
Naomba nilijibu kwa unyenyekevu mkubwa.
Hatujamzungumzia rais hapa. Hatujazungumzia, tumemzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru.
Hatujazungumzia rais hapa.
Huwezi ukamtofautisha mwenyekiti wa CCM na urais wa nchi hii kwa sababu sasa ndiye rais.
Basi leta unyenyekevu.
Aya, tulia. Kwa unyenyekevu mkubwa, na nataka Watanzania tuelewe taratibu. Kwanza, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa mujibu wa katiba yetu inataka tulete majina yasiyozidi matatu kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa ajili ya kupigiwa kura. Lakini katiba hii pia inasema kwamba halmashauri kuu ya CCM Taifa, ambao ndio mkutano mkuu wa CCM Taifa, ndio chombo chenye nguvu zaidi, maana hata hayo majina matatu yakiletwa yanapigiwa kura na halmashauri kuu ya CCM Taifa. Hoja ilizuka ndani ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kwamba tunataka kamati kuu ilete jina moja badala ya matatu.
Moja.
Kumbuka hichi ndio chombo chenye nguvu zaidi.
Chenye nguvu zaidi. Wewe
Umenielewa?
Kwani
bana, acha hii
Baada ya hapo
atusaidie
katibu.
maagizo yale, kamati kuu ilipoagizwa ikaenda kuleta jina moja. Ni demokrasia ipi wapinzani wanaitaka tofauti na
Na katiba
atusaidie sasa kwenye hayo majina, kwenye kanuni zake kwamba wanaagizwa kuleta majina yasiyopungua.
kufuata vitu hivi vya msingi?
matatu.
Hayo majina yanaokotwa au watu wanagombea?
Sasa wewe katiba hii mimi naona
Watu wanaomba kwamba mimi nataka kuwa rais, jina la kwanza, wanafika hata majina labda 20, 30 au 50.
wanasema
Sasa katika yale yaliyojitokeza, baada ya kutoa fursa ya watu kuomba, walioomba wale sasa, katika wale walioomba ndo wanachuja matatu.
Pamoja na mambo mengine,
Sasa hawa, huyu atuambie hayo majina waliopeleka waliyaokota wapi? Kwa sababu hawajatangaza mchakato.
Sasa
Hawajatangaza mchakato wa ndani ya chama.
hoja aya, shikilia, shikilia,
Subiri, hamjatangaza mchakato wa ndani ya chama watu kuomba. Haya majina mmeyaokota, na utuambie kanuni inasema haya majina yanaokotwa au ni baada ya watu kuomba?
aya, shikilia, shikilia, aya, shikilia, shikilia.
Lini mmetangaza mchakato wa ndani ya chama?
Pamoja na mambo mengine, hoja iliyoletwa haikusema jina moja pekee, ilisema jina moja la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamati kuu Iliagizwa na halmashauri kuu ya CCM Taifa, mkutano ule uliagiza wakalete jina la jina moja, sio kuokota.
Kwamba wakaokote jina au baada ya mchakato. Baada mchakato mlifungua lini?
Sikiliza, sikiliza basi taratibu, nataka nimalizie hii taratibu.
Mlifungua lini mchakato wa watu ili mpate hayo majina? Hayo majina, Pamba nisaidie.
Nina hakika
Sasa sikilizeni niwaambie.
Atusaidie.
Hapa mimi ndo refa. Hii mechi imeisha. Sawa? Goma limeisha, peaneni mikono.
Bwana, kafanyeni mchakato wa kumpata mgombea
Goma limeisha.
kidumu Chama cha Mapinduzi
urais. Kafanyeni mchakato wa kumpata mgombea urais.
amekwisha patikana.
Sawa sawa.
Acheni kufinya finya watu.
Sasa baada ya hapo, baada ya mechi huwa tunabadilishana jezi. Vipi, uko tayari kuvaa kofia?
Hiyo jezi siwezi kuvaa.
Nikwepe bwana.
Kidogo tu.
Vaa pamba bwana.
Jezi nyekundu hii mia nini?
Amani, transparency, yani uwajibikaji wa pamoja.
Au
Kwamba ni nyeupe yenye damu.
mkabidhi katiba,
Aya, chukua katiba itakusaidia, kasome.
alafu wewe mpe jezi.
Nakupa zawadi.
Katiba ya CCM hapo.
Mimi nipe kofia, wewe chukua katiba.
Katiba ya CCM hapo bwana, hapo uongo.
Hili ni vazi tu, mimi nampa miongozo akajifunze.
Unaomba uko tayari kuvaa kofia?
Atakuwa kama Katambi.
Uko tayari kuchukua kofia?
Hili ni vazi tu.
Lete,
Uko tayari kuvaa?
Haya, chukua, chukua.
yuko tayari kuvaa.
Mimi nikuvalishe kwanza kofia.
Basi nipe
Okay.
Vaa kwanza kofia mimi nione, alafu mimi nichukue
Alafu uchukue katiba.
katiba yangu.
katiba.
Tutakutana wakati mwingine.
Jamani, hizi ndo ngenga za siasa, na leo nilikuwa na Manyama pamoja na Pamba. Kumbuka haya ni maoni binafsi, yanasalia kuwa mitazamo yao na sio msimamo wa kituo hiki. Mimi ni mzee wa ngenga Samson Charles.
Bereda, nimekuona mtoto wa mzee Mnyonge pia anasema anatufuatilia vizuri sana kutokea Buchosa Mwanza huko. Asante kwa maoni yako pia.
Kwetu huko.
Asante kwa kutufuatilia. Asante kwa wengine wote ambao mnatuandikia pia kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66. Huu mwaka ngenga za kutosha kwa sababu ndo mwaka wenyewe huu. Mwaka ni wenyewe. Kila kinachofanyika kwenye siasa ni ngenga sasa hivi.
The Year of Ngenga. Nilipenda sana ile video ya Diana sasa. Mkanisa unataka ni mwage radhi na mwaga radhi na mwaga radhi. Nikasema huu mwaka ndo kwanza tuko Februari.
Ndo unaanza mpaka ifike Oktoba.
Siku zinakuja huko. Siku zinakoelekea huko mchangamko utakuwa mkubwa zaidi.
Mambo yatakuwa mengi kweli kweli. Sawa, sisi tupo, tukirudi tuna mengi kweli kweli ya kuzungumza na wewe. Endelea kubaki na sisi hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Kisa Daniel pia yupo hapa eh?
Nipo nimefurahi sana leo.
Sawa. Umefurahi?
Niko hapo pembeni hapo ya kioo namtazama mtaalamu wa mwenyekiti wa wapanga,
Mwenyekiti wa wapangaji na wapangishaji. Wewe ni mwanachama, nataka nikajiunge.
anatusisitiza sana. Anatusisitiza kitu ambacho kule utekelezaji wake unakuwa ni mgumu kwa sababu sheria hii.
Na ndio sasa wananchi hapa kwa kusema ni utalalamika wewe.
Sheria.
Sheria.
Hutaki acha.
Nakwambia utakia, utalala nje.
Na hutaki acha utafanyaje? Kwa sababu ukienda mwenye nyumba anakuambia bila dalali mimi sikupangishi.
Mimi nimeenda kabisa, mimi mara mwisho mimi kwenda sehemu kupanga, nimeenda kasa nyumba naiona ile pale. Mwenye nyumba namuona huyu hapa, naambia sasa mwenye nyumba ni huyu. Wala mzee vipi?
Sasa hiyo mbali.
Nataka niingie hapa. Ndio nenda uje na dalali.
Hiyo mbali. Mimi nilikuwa nataka kuhamia kwenye ile compound yetu pale pale. Yaani mama mwenye nyumba, yani mimi na mama nyumba tulikuwa ni tayari nakaa pale. Nataka kushift kutoka kwenye kijumba kimoja nihamie kwenye nyumba. Na yeye anataka hela. Ha. Sasa mimi nyumba mimi naona mtu kama hapa jamani.
Nataka niende tu.
Na mimi nikamwambia mama mwenye nyumba.
Sio kama naondoka mazingira yanahamia tu hapo.
Nikamwambia mimi natoka hapa nahamia nisogee hapa.
Kwa kitakuwa wazi hiki kingine ambacho wewe unaweza kufanya kazi zako. Hela ya udalali.
Sababu dalali alikuwa anataka yani apate kwa pamoja kwangu na huku.
Haya, huku na kuondoka na huku na kuingia. Hey.
Mungu amweke mahali pema kwa dalali marehemu alifariki mwaka jana.
Alifariki. Na mwenye nyumba anakaa tu anasema tunajua.
Sasa mwenye nyumba anamwamini kwa sababu anakuambia kisa kwa bahati mbaya mimi siendi sana, siji sana huko.
Hata
Kwa hiyo yeye ndio kama kawekwa na baba mwenye nyumba yetu kwamba ndo anaisimamia yeye. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina sauti.
Sema
Na yeye anaweza kumwambia haya mtakuwa mnatafuta wenyewe wateja.
mwenyekiti pia hapa katushtua kwamba kuna wengine wanakula tu njama yeye mwenye nyumba na dalali, kwamba hiyo hela pia achukue dalali yote. Wanagawana pia wakimaliza. Ile si hela ya ziada kwenye umelipa miezi 6.
Ile haya maumivu kuona 20,000.
Umelipa miezi 6, kwa maana yake umelipa 7 na ile mwezi mmoja ule dalali. Kwa wanakaa tena mwenye nyumba anambia sikiza tugawane tena hii hapa. Kwa hiyo ni mpango alikuwa amepanga toka mwanzo.
Na nyumba nyingine nimesha kusimulia, nisha kupanga zamani kabla sijahamia hapa napokaa. Yule baba nilikaa miezi 6 tu. Water system zikakatwa ndani.
Nikamwambia baba, kwa sababu naye inasimamiwa na dalali. Na ana nyumba kabisa, yani pale ana ofisi kabisa. Nilivyoona nikasema afadhali. Sio mbabaifu, nimepata dalali official, ukifika yuko ofisini. Nikasema sasa hivi kwa kweli mambo yangu yamenyooka.
Safi.
Miezi 6 ile mwezi wa 5 kuelekea 6 maji yanakatika. Baadaye umeme. Hii mita unajua inasumbua. Anataka akukwaze uondoke.
Ili uondoke. Alete mpya.
Si ulipa mkataba wako miezi 6. Na hataki kabisa kwamba sasa mkataba wa awali miezi 6. Mimi nataka nilipe mwaka. Mimi nimependa hapa, mimi kwa utaratibu nalipa kodi mwaka mwaka. Utalipa miezi 6. Miezi 6 vipi? Lakini hamna shida. Ife miezi 6 na mimi nikasema foeni kidogo, hiyo miezi 6 nyingine niendelee maisha yaendelee.
Nitalipa tena.
Ile miezi 5 kuelekea 6 mwenyewe nikasalenda. Maji ndani yanatoka anavyotaka yeye mwenye nyumba. Alafu anakuambia hiyo sio shida, kama system ndani zimefeli basi utakuwa unachota pale. Na kitu cha kwanza nilimwambia na utafuta nyumba, nikamwambia kitu cha kwanza kabisa mimi siwezi kuishi bila maji. Yaani nataka maji nikienda washroom nayakuta, na nikienda jikoni nayakuta. Yaani hapa sio ndoo ibebe sio iende huko. Mesha hizo mimi siwezi. Akajua huyu udhaifu wake maji. Kwa chap chap mwezi wa 5 kuelekea 6.
Kakata.
Sasa zile wiki ngapi pale unafanya maamuzi kwamba haiwezekani hii nyumba sio ya kukaa. Afu anakuambia mwenye nyumba yeye sijui ni inabidi mwenye nyumba nimtafute.
Yeye ana enjoy tu kiasi.
Namba mwenye nyumba huna, hakuruhusu kumjua. Kila kitu anasaini yeye mkataba. Anakuambia hizi nyumba zote hizi mimi ni dalali, niliyesajiliwa, nasimamia, kwa sina nyumba hizi tu, na nyumba hapa na nyumba. Na ni kweli. Na anasimamia yani ile kwa uaminifu, mwenye nyumba tumjue, akija tu anachukua kwa dalali, anachukua kama dalali katuongezea cha juu ni yeye, lakini mwenye nyumba hatumjui. Kwa hiyo ni miezi 6. Wakati naondoka ndo jamaa mmoja alikuwa ni benka. Story ni kiboko kabisa kwa sababu yeye hakai, yani yeye miezi 3 ana nyumbani anaweza akatokea mara 2. Akaniambia ndo tabia yake mzee, mimi tu kanishinda kwa sababu anakata maji mwenyewe sipo. Akikata maji mwenyewe sipo. Yani yeye mwenyewe anakata anarudisha. Yeye mwenyewe anaona anakula tu saa. Lakini hapo mlipokaa nyie ni miezi 6 6. Na kwa hiyo na wenzetu waliokuja na wenyewe hivyo hivyo. Ile ukiwa unaenda unaonyeshwa waise maji yana flow ndani, kila kitu kinaenda vizuri, kila kitu kina. Baada ya miezi 4 5 kuisha
Manake anatafuta ile hela ya mwezi mmoja ile kila mtu mpangaji mpya akija.
ndo nikasema, ndo baadaye kwa hiyo anawaza hataki mkae kwa amani, mkae miaka 2. Yeye ali wapi?
Na kweli ni ofisi yake.
Kwa makusudi saa ambayo yenyewe hampo, kwa sababu yeye yuko pale anashinda masaa yote, masaa yote ndo ofisini kwake, ndo getini, geti kubwa. Kwa hiyo anaona sasa hapa sasa hivi hayupo, ndo anaenda pale, sio anaita mafundi, sio anafanyaje, kuchu kuchu kuchu, maji.
Anakata.
Utaona wewe ukae kwenye ukame au utafute nyumba mbadala. Au ndio madalali.
Sheria ya kuwabana ndo haipo.
Sheria ya kusema itambana mwenye nyumba asifanye hiki au mpangishaji afanye hiki au mpangishwaji.
Haipo. Nimuuliza mwenyekiti hapa.
Sheria inazungumza kuhusu mkataba.
Mwenyekiti alipendekeza ishu moja hapa akasema hata kujua tu idadi ya nyumba ambazo zinapangishwa Dar hawana namba, hakuna mtu mwenye hiyo idadi.
Mwenye nyumba wenye, na sasa huwezi kumpangia mwenye nyumba kwa sababu mwenye nyumba anafaidika dalali kuwepo pale. Ana uhakika kwamba nyumba yangu.
Ile inawezekana kila mtu anajenga nyumba yake kwa ajili ya biashara akaisajili kwamba hii ni biashara, tukajua kwamba Dar kuna nyumba 5,000 kwa ajili ya biashara ya kupangisha.